Takwimu zangu zisizo rasmi, nimegundua kuwa kati ya vijana watano, wanne wanajihusisha na michezo ya kubashiri almaarufu kama kubeti. Kwa baadhi ya watu kubeti imekuwa ajira na kwa wengine imekuwa laana, kwani hawajawahi kula pesa ya kueleweka zaidi ya kuliwa tu kila siku. Sasa kwenye orodha hii nimekuletea watu ambao walipiga pesa ndefu sana kwenye kubeti, hasa katika michezo inayohusisha soka. Kumbuka hizi ni takwimu zilizorekodiwa tu. Yawezekana kuna wengine waliopiga mizigo mikubwa halafu hawakutaka matangazo. Hivyo twende pamoja mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Mick Gibbs. Huyu alikuwa fundi paa kutoka Staffordshire nchini Uingereza. Fundi huyu aligonga vichwa vya habari mwaka 2001 baada ya kushinda pesa nyingi kwa dau ambalo liliwashangaza wengi. Mick aliweka dau la pauni 2 tu, ambao ni makadirio ya shilingi 7,000 za Kitanzania, na katika kubashiri kwake alitakiwa kutabiri matokeo ya mechi nyingi za soka, ikiwa ni pamoja na Bayern Munich kushinda fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Valencia. Wakati wa mchezo huo Bayern wakashinda kwa mikwaju ya penati, hivyo Mick akaondoka na paundi 500,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.7. Baada ya ushindi huo, Mick hakutetereka, aliendelea kufanya kazi yake ya kutengeneza mapaa na akawekeza pesa zake kwa busara ili ziwasaidie yeye na familia yake. Namba 2, Fred Craigs. Fred alikuwa mfanyabiashara wa mbolea kutoka Yorkshire nchini Uingereza. Aliweka dau la paundi 0.50 ambayo ni makadirio ya shilingi 1700 tu. Dau lake lilijumuisha michezo kadhaa ya soka, na kwa mwaka huo alibeti mara 4 tu akiweka dau hilo hilo la paundi 0.50. Lakini wakati huu bahati ilikuwa yake, kwani alishinda, lakini taarifa ya ushindi wake hakuipata mapema na akaendelea na shughuli zake kama kawaida mpaka pale alipoenda kuangalia tena mkeka wake. Hakuamini, alikuwa ameshinda paundi milioni 1 ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 3.5 za Kitanzania. Na kwa ushindi huo akawa mtu wa kwanza kushinda dau hilo kutoka kwenye michezo ya kubashiri ya soka huko nchini Uingereza. Licha ya ushindi huo mkubwa, Craigs aliendelea na kazi yake kama kawaida ya kufanya biashara na hakuruhusu pesa zibadili mtindo wake wa maisha. Alitumia ushindi wake kusaidia familia yake na kuendesha maisha yake vizuri. Namba 3, Steve Whiteley. Steve alikuwa mwandishi kutoka huko North Devon nchini Uingereza. Aliweka dau la paundi 2 tu, yaani shilingi 7,000 za Kitanzania mara 6 kwa mwaka 2011, dau ambalo lilijumuisha mchanganyiko wa michezo kama mbio za farasi pamoja na mechi za soka. Baada ya michezo hiyo kutiki, Steve alishinda kitita cha paundi milioni 1.45 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.3. Baada ya ushindi wake, Steve alitumia pesa alizoshinda kununua nyumba ya kifahari na alianza kuishi maisha ya juu sana, huku akikodi na kununua magari ya bei ghali. Akawa akichukua likizo ya kazi huku akiwa anatumia muda mwingi mapumzikoni. Baada ya kitita chake kuanza kupungua, akashtuka mapema, na hivyo katika mahojiano yaliyofuata kadai ilikuwa ngumu kuzoea pesa nyingi kiasi hicho, hivyo akaamua kutulia na kujitenga na macho ya watu ili kufurahia maisha yake kwa faragha. Namba 4, Richard Hopkins. Mnamo mwaka 2001, Hopkins aliweka dau la paundi 50 tu, ambayo ni makadirio ya shilingi 170,000 za Kitanzania, na katika dau hilo aliweka ya kwamba mtoto wake aitwaye Harry Hopkins siku moja atakuja kuichezea timu ya taifa ya Uingereza na ya kwamba atafunga bao lake la kwanza katika timu hiyo kabla hajafikisha miaka 21. Ingawa hii haikuwa mechi maalum, lakini bado aliweka dau ambalo liliweza kuamua nini aweze kupata hapo baadaye. Kama alivyobashiri, mwanaye Harry Hopkins alikuja kujiunga na timu ya taifa ya Uingereza na akafunga bao lake la kwanza katika timu ya Under 21 ya Uingereza. Kutokana na hilo, Richard akapata paundi 165,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 586. Baada ya ushindi wake, Richard alitumia fedha zake kusaidia maendeleo ya mtoto wake na kuwekeza katika elimu yake. Namba 5, Paul Merson. Huyu ni mchezaji wa zamani wa soka la Uingereza aliyejulikana sana kwa matatizo yake ya kupambana na uraibu wa kucheza kamari, jambo ambalo lilimsababishia hasara kubwa katika maisha yake ya soka. Hata hivyo, aliwahi kupata ushindi mkubwa, ikiwa ni pamoja na dau za soka ambazo ziliripotiwa kumpa zaidi ya paundi 165,000 katika michezo mbalimbali. Mafanikio ya kamari ya Merson mara nyingi hayazungumzwi, na hii ni kutokana na kwamba taarifa zake nyingi zilihusisha mapambano yake ya kujitoa kwenye uraibu wa kucheza kamari. Namba 6. Lee Herbert. Katika moja ya matukio yasiyowezekana kabisa katika historia ya soka, Leicester City ilishinda taji la ligi kuu ya Uingereza mwaka 2016. Lee Herbert, shabiki wa Leicester City, aliweka dau lenye thamani ya shilingi 17,000 za Kitanzania, akidai kwamba timu yake itashinda taji hilo, na dau hilo aliweka mwanzoni kabisa wa msimu. Kinyume na watu wote walivyodhani, imani yake ilizaa matunda, kwani Leicester City ikanyakua kombe hilo na Herbert akashinda paundi 25,000 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 88. Namba 7. Vegas Dave. Huyu ni mchezaji wa kamari mtaalamu na anayejulikana kwa kuweka dau za juu katika michezo. Moja ya ushindi wake maarufu ulikuja alipoweka dola za Kimarekani 20,000 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 54 na akaiwekea Leicester City kushinda ligi ya Premier mwaka 2016, dau ambalo lilimletea ushindi wa dola za Kimarekani milioni 2.5 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 6.8. Baada ya ushindi huo, Vegas alitumia pesa hizo kuwekeza katika mali zisizohamishika pamoja na michezo. Aliendelea na kazi yake ya kamari kama kawaida, akionyesha utajiri na mafanikio yake mitandaoni. Shughuli zake zimekuwa na utata, huku akifuatiliwa kwa ukaribu na vyombo vya kisheria. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ni kiasi gani cha pesa kikubwa uliwahi kushinda katika masuala ya kubeti? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.